Mnamo kama dakika 60 65 zilizopita, askari wangu alikuwa anapita na pikipiki hapa, akagundua kama jengo linaungua moto, akaweza kutupigia simu kituoni, nikaweza kutoa kikosi, kimefika kwa wakati. Kama mnavyoona, hii nyumba ina ghorofa 8, lakini iliungua ni apartment moja ambayo anaishi raia mmoja wa asili ya Asia, jina bado sijaweza kupata kwa sababu bado ana shoki, lakini tumeweza kuokoa jengo lote isipokuwa pale anapoishia kwenye vyumba vitatu, sebule na choo, ndipo ameathirika. Lakini tunashukuru moto umetokea mchana, watoto wametoka salama, hakuna majeruhi, hakuna mfu.
Ugumu ulikuwepo sehemu gani labda kwenye tukio hili kipindi hapo mlikuwa mnafanya shughuli zenu?
Ugumu tunaweza tukasema taarifa wamewahi kutupa taarifa kama ninavyosema, wenyewe walikuwa wanahangaika kutoa vitu, lakini askari wa kwangu wa kituo changu alikuwa anapita na pikipiki ndio akaona tukio akaja kuniambia. Kwa maana hiyo tumetumia takriban dakika 5 kufika eneo la tukio hapa. Na huu moto tumemuoja ambaye anaishi kwenye kile chumba, anasemaje yeye alikuwa ndani akaona feni imepiga mzinga, yani imebutuka. Kwa hiyo tunahisi mpaka sasa hivi upelelezi wa awali inasadikiwa ni hitilafu ya umeme ambayo imeanzia kwenye feni. Lakini kama mnavyoona nyumba iko salama, chini biashara nafikiri baadaye zitaendelea kwa sababu TANESCO wako hapa wamerekebisha miundombinu ya umeme, kwa hiyo maisha mengine yataendelea. Nyumba iko salama.
Labda kutokana na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara ya moto, yamekuwa labda yanaweza yakaleta tafsiri tofauti. Labda wito wako kama jeshi la zimamoto kwa Watanzania ambao pindi matukio kama haya ya moto yanatokea wafanye nini?
Nasema matukio ya moto kwa sisi wataalamu, matukio ya moto yako ya aina nyingi na yanasababisha visababishi vingi. Kuna mashambulio, kuna itilafu, kuna uzembe na kuna kila kitu. Lakini ninachosema tu, inapotokea tukio kama hili, sisi tunatakiwa tupigie simu kwa wakati. Tukishapigiwa simu sisi tukifika, nafikiri tutakabiliana nao tu vizuri. Lakini kuna desturi imetokea, moto unatokea, watu wanaanza kutoa vitu ndani ni pasipo kuwajulisha wahusika ambao ni jeshi la zimamoto na uokoaji. Kama mnavyoona leo, nakwambia tumeweza kutumia dakika 5 kufika hapa na moto umezimwa ndani ya nusu saa. Kutokana na nini? Askari kapita kaona tukio akajulisha kituoni. Kwa hiyo ni taarifa tu zituwaie kufika ofisini kwetu, tutafanya kazi bila matatizo.
Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Pengine labda nini ambacho wanatakiwa kukifanya, tahadhari ya mapema kabisa kabla ya matukio aina haya kama hayajatokea?
Sawa sawa, jeshi kama jeshi huwa tunatoa elimu kwenye media nyingi tu, nadhani na nyinyi wenyewe mashuhuda, tunafanya kazi na nyinyi kwa karibu. Kwa hiyo hii elimu watu waizingatie. Kwa mfano humu ndani tulipoingia, wahusika juu tumekuta vifaa vyetu vidogo vidogo wamejitahidi, lakini moto umewazidi nguvu. Lakini wakati wanajitahidi tayari wengine wakawa wanatafuta namba za zimamoto watupigie wenyewe, ni shughuli yetu. Sababu moto ukishakuwa mkubwa, fire extinguisher portable huwezi ukaitumia, ila inasaidia kwa moto wa awali. Na kweli tumewapa elimu, wanazo na wametumia. Nimekuta takriban extinguisher 6 aina ya dry powder wametumia, wameshindwa, sababu moshi nafikiri ndio umewasili, kwa sababu asilimia kubwa kunaungua ni class A fire, ni magodoro, vyandarua, nini ndio kunaungua. Kwa hiyo moshi umewazidi. Sasa sisi tumeweza kuingia kwa sababu sisi tuna vifaa vya kuingilia moshi ambao hauwezi kutuzuru.
Tukio lenyewe lilitokea ni kutokana na hitilafu ya umeme ghorofa ya juu kabisa, ghorofa ya 7 kule. Tukio lenyewe lilitokea feni ambayo ilikuwepo chumbani, feni ya pangaboi ile ya kuzunguka ile ya juu ilijamu. Baada ya kujamu ndio ikawa imebutuka. Baada ya kubutuka ndio ikaleta moshi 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 mpaka ikaanza kushika na nyaya zingine za umeme. Mwishoni ndio ikatokea mlipuko wa moto kule juu kabisa gorofani, moshi ukawa mwingi sana moshi. Kwa hiyo ndio sisi tukapanda kama majirani kule kwenda kusaidia kuzimazima moto na nini. Umeona, kwa tunashukuru Mungu ndio tukabidi tukapigia fire wakaja. Sema walichelewa kidogo tu lakini waliwahi moto. Kwa hiyo ndio wakaanza kushughuli ya kuzima, wakaweka mapaipu mpaka juu kule, ndio tukaanza kushughulika na swala la kuzima moto. Kwa hiyo mpaka dakika hii hapa ninavyoongea na waandishi wa habari, moto umeshakwisha, lakini bado tu rasha rasha zile za moshi moshi kidogo ili tumalize kabisa finishing. Tukio hili mara ya pili sasa hivi, kwa sababu kuna gorofa ile pale juu pale karibu na kwa Kariakoo Bazari pia paliungua moto, na kuna gorofa ile pale pale Tropical Hotel pale iliungua moto karibu na msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo ni kama matukio matatu sasa hivi katika maeneo yetu hapa ya mtaa Lumumba na Narung'ombe na Mahiwa. Madhara ni vitu tu vimeungua ndani, vitu pamoja na ukuta ukuta na nini. Yaani madhara, yani kwa ufupi shoti ni kubwa, inatakiwa matengenezo ya nyumba. Gorofa zile kama tatu za juu juu mwishoni inatakiwa marekebisho ya nyumba pale. Lakini hakuna tukio kubwa ambalo limetokea kwamba mtu amefariki au kumetokea mtu ameungua na moto sana, hapana. Ni mtu mmoja tu ndo ambaye kwa sababu alikuwa anatumia fire ikamlipukia usoni, ndio kidogo michubuko michubuko ya moto imetokea. Wito wangu mimi waweke fire extinguisher na ambazo zinauzwa sana mtaa Lumumba. Fire extinguisher ni kitu bora sana, wachukue kilo 6, kilo 9 mpaka kilo 12 kubwa kubwa, usichukue kilo moja, kilo moja haizimi kabisa moto kilo moja. Kwa hiyo wakae nazo majumbani ili kutokea moto unawahi kusevu. Kwa mfano kama hapo pangekuwa kuna fire extinguisher kilo 9, Ingesaidia sana kuzima moto. Ile mlipuko wa feni tu vile hivyo jamu ikabasti, kwa pale mtu anawahi fire extinguisher anazima faster tu haraka sana iwezekanavyo.